Binafsi namuona mchezaji wa kawaida, ana fiziki nzuri kwa kumwangalia kwa assessment ya kawaida. Ni mchezaji ambaye anaonekana kama anatisha, lakini bado hajawa na faida ya ule mwili, kwa sababu angeweza kuwa anacheza na mabeki wawili kwa wakati mmoja. Yeye ana touch ya kwanza ni mzuri, lakini nafikiri ile inayosema combination bado haijawa nzuri, kwa sababu akai na mipira, lakini nani awe wapi wakati gani. Kwenye football kuna principle moja tunaita 4W principle, lakini sikuona ina apply sana. Kwa hiyo nani yuko wapi wakati gani, uende wapi kufanya nini. Kwa hiyo katika mazingira yale Molinge nadhani kwa muda unavyoendelea anaweza akagain akamchezaji mzuri na akatumika kama striker namba moja ambaye baadaye anaweza kana hapa faida, kwa sababu sijaasesi uwezo wake mzuri wa kudrive mipira, ila ni mzuri kugawa mipira, lakini kudribble mipira nimeona bado hajawa na uwezo. Nafikiri yote ni kwa sababu ya kuwa na weight kubwa. Mwili ukiwa mkubwa mara nyingi huwezi kuwa striker ukasprint. Unaweza ukatumia mfumo wa 4-4-2, lakini ndani ya kucheza ukawa unawapa majukumu ambayo yanabadilisha ule mfumo. Kwa hiyo kwenye page na ukiangalia ile structure, form na shape ya timu inavyokwenda na kurudi, unagundua ni 4-4-2, lakini muda mwingi yeye alikuwa anacheza 4-1-3-2, kwa maana kunakuwa na mtu mmoja mbele ya wale back four, wale wanne wa mwisho, kulikuwa na mtu mmoja muda wote. Na kama umegundua alikuwa mwanzoni anacheza Shishimbi, baadaye akambadilisha Feitoto mpaka kwenda mechi kumalizika alikuwa anakaa nyuma zaidi. Alipombadilisha Patrick akaenda fullback ya kulia. Kwa hiyo mfumo mara nyingi unaweza ukaa kabadilika kulingana na mazingira ya mechi na jinsi mchezo unavyo develop ama unavyo machua.